Tumezika sana pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunasema tu tunarudi kwenye uwanja wetu ambao uwanja tulouzoea, uwanja tunaouita kwamba yoyote atakayofika lazima akiingie kisu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia tu waje, na kocha atakaa chini atatengeneza programu ya mechi ile. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hiyo, tuna hakika kabisa tunaenda kupambana, tutahakikisha kwamba Al Ahly anaondoka kwenye hatua hii ya mwanzo ambayo tunasema kama robo finali, kwa sababu ndio tumeingia pale.
Ndio.
Ukimaliza pale unacheza mchezo wa pili kama nusu.
Baada ya dakika 90 nimemwona pale Jean Othos Baleke akichechemea. Pengine hii mnaipokeaje kama mashabiki wa Simba? Anaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa tarehe 5.
Ndio maana ukaona Boko kaingia naye kafanya makubwa, kufanya madogo. Hata kama anakosekana, siamini kama injury kubwa, kwa sababu injury inaweza kuwa ni ndogo, kuchechemea kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ataenda bado, tarehe 5 ni mbali, lakini licha ya tarehe 5 Simba tuna kikosi kipana. Unaona kina John Boko, lakini kuna Moses Phiri anatamani arudi tena uwanjani aje kufanya makubwa. Naamini akipewa nafasi na yeye atafanya yale anayofanya Baleke. Hamna mchezaji aliyokuwa uchu wana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana uchu na akipata nafasi ataudhihirisha kuwa yeye pia ni bora. Umeona? Kwa hiyo hiyo wala haina shida, haitusumbui. Ndio maana leo hata Luis Miquissone alivyokosa hamna mtu anayolalamika. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri. Wewe umeniambia Willy Essomba Onana kaingia kipindi cha pili, kaonyesha makubwa.
Ndio.
Unaona akikaa na mita moja na mtu lazima amfanye kitendo kibaya, lakini anakuja anazo zile pasi za nipe nipe pale tuondoke.
Ndio.
Unaiona ile sambusa ya yeye, unakuja na Clatous Choma na Saido, Clatous Chota Chama na Saido, unaona walikuwa wanapiga wanaondoka wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Kwa hiyo tunasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4.
Ndio.
Tarehe 4 mechi, tarehe 5 unafika kule usiku.
Ndio.
Lakini mimi kama Mzaramo na tawi langu la nguvu ya Simba asilia Temeke, wilaya ya Temeke, tutatoa gari yetu itaanzia Sudani.
Ndio.
Nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni. Kwa hiyo mwana Simba yoyote anayohitaji kwenda kusupport Simba, basi tunawaambia tuwapige namba 0713 477 118. Tutawasiliana, tutapanga taratibu, basi atakuwa na sisi kuungana, tutaenda kuipigania timu yetu Mbeya.
Simba nguvu moja.
Pamoja sana.
Pata magoli ya kutosha kama tulikuwa tunafikiria. Shida nini, dokta?
Shida si timu, sio bali kwa nzito. Tumecheza vizuri. Unajua mimi huwa napenda kula kwa takwimu. Nimewaambia first half tulikuwa tuna ball possession 60 kwa asilimia 40. Maana yake tumecheza mpira vizuri. Ball possession ilikuwa kubwa dhidi yao, isipokuwa wao walichokiwini ni kutangulia kufunga goli. Unanielewa? Yes. Interception maana yake kupoka mipira. Tumepoka mpira mara 12. Wao wapoka mpira mara 7. Maana yake tulikuwa bora kwenye kunyang'anya. Kuzuia mipira, ball blocks. Tumefanya ball blocks 12. Wao pa ball blocks 8. Maana yake tulikuwa vizuri kwa defensive. Unanielewa? Yes. Kwenye accurate pass au complete pass tumepiga pasi 164 ambazo ni complete. Wao piga pasi 94 tu ambazo wao ni complete. Incomplete kwetu zilikuwa 61, wao incomplete zilikuwa 84. Maana yake tumecheza vizuri zaidi yao first half. Watu ni nafasi moja ambao waliipata, walitumia vizuri kwenda kwenye hapo tu. Sisi nafasi tulipata, uliona Baleke alipata nafasi akashindwa kuconvert kuna goli. Ulimuona kuna chance alipata John Raphael Bocco, pasi alipata kutoka kwa Chama. Accurate pass tamu sana kutoka kwa Chama, akapiga off target, unaelewa, nafasi ya pili. Lakini Saido Ntibazonkiza kuna eneo la nje ya boksi alipiga shuti ikagonga mwamba ikarudi, alikosa nafasi ya wazi, unaona nzuri. Lakini angalia Onana alikosa nafasi, maana yake nafasi nne tumekosa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Tumetumia nafasi moja ambayo tulipata, unanielewa? Kwa what if tungefunga zile nafasi nne, maana yake tungekuwa na nafasi tano, maana yake tulikuwa na goli tano dhidi ya moja ya wao, maana tungequalify kwa goli 5 kwa 1. Hizo ni takwimu tu. Tuzungumzie mpira. Chama amecheza kwa rate ya 9 kwa 10. Maana yake ball dribbling, tunasema ku overlap, kukaba, lakini pia kushambulia kwenye phase ya ushambuliaji, maana yake phase of transition to attacking. Alikuwa bora sana. Lakini katikati kuna eneo ambalo alikuwa anahudumu Fabrice Kuconvert kwenda kwa magoli. Matokeo yake tukatoka na goli 2-2. Leo nafasi moja amekosa, tatu za wengine jumba nne. Maana yake tutatua hiyo kadhia ya umaliziaji kwenye eneo la nini? La striking area. Maana yake Robertinho ajikite hapo kwenye kutumia nafasi, namna gani ambavyo ataiandaa tactically safu yake ya ushambuliaji. Maana yake John Raphael Bocco, Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, Jimmy Bareke pamoja na Chama, namna gani ya convert nafasi kwenda kwenye goli. Unanielewa? Ndio kitu pekee ambacho Robertinho Vieira anatakiwa akifanye. Concentration iongezeke. Kwa mfano leo unaona Kibu Denis aliingia ndani kama drivers, unaelewa, zaidi ya mara mbili. Kama ingekuwa na more concentration, maana yake it could be easy kwa yeye kushoot on target na hatimaye kupata nini? Goli. Kwa hiyo umakini ukiwa hapo, ina maana itakuwa rahisi sisi kufanikiwa huko tunakokwenda kwenye finishing. Lakini defensive tulikuwa very compact leo na makosa mengi ambayo tulitarajia huenda ingekuwepo, ilikuwa haionekani. Pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika. Watu wanatakiwa wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayubu, mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi? Tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON aliitwa. Ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora anafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafunga goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatakiwa na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii, sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi wanampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisali quality yake tushaiona, ubora wake tunaujua. Aishi Manula ubora wake tunaujua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa sababu amesajiliwa kwa ajili ya kutumikia Simba. Kwa hiyo tactical mwalimu, goalkeeper kama huyo sio kumlaumu. Defense.